Na Da Boy, kwetu ni kwako.
Hey, hey, yo, it's your boy AY, sio mzee wa commercial Z au master, usio unasikiliza the industry. Soggy Doggy Anter na Da Boy baby baby baby.
Bado tuko sana hapa.
Yo, yo.
Huyu anasema mambo vipi, tuko pamoja na kubali sana.
Oh yeah.
Anaitwa Ring, anaitwa Noria kutoka pande za Fuoni Zanzibar.
Noria.
Lakini Saleh Nyundo Ticha Mrange kutoka Kibamba Chama anasema da Sogi, soga zako zinanikosha sana. Sasa hapo kakosea, akasema rest in peace Maya. Maya hajafariki bwana.
Maya yuko hai wewe.
Maya yuko hai, ni vile tu Sogi sina hela za kusafiri na kwenda kumbembeleza yule Maya, kumwambia Maya nusu nusu mimi niuze nyumba mama yangu kwa sababu yako.
Hebu. Yeah.
Ni vile tu haiwezekani. Huu mwingine anasema kipindi chenu kiko vibe, unaweza ukatamani kiwe siku nzima. Tafadhali bro, naomba usitufanyie hivi.
Kwamba unataka tuendelee kuwa hivi hivi kina Baby Mia hapa na kina Tana.
Sasa siku nzima mimi nafanya hajataja hata jina. Huyu anasema kaka Sogi, napenda kuwapongeza hao wadada kusimamia hip hop iweze kusonga mbele. Big up kwao, sisi mashabiki tunasubiri ngoma back to back. Huyu anaitwa Robi Jiwe kutoka Mbondole njia 4. Siku zote nasema
We heard you.
Nitakupeleka.
unipeleke Mbondole.
Nitakupeleka.
Kuna majina mengi sikia tunatamani hata nipaone niende tu.
Unajua wanafanyaje kule? Wanapahitaji je? Wanasema hii.
Kweli?
Si ndio Mbondole?
Ni noma sana. Anyway, bado tuko hapa na Female Gang, tuna story mbili tatu nao.
Yeah.
Kazi yale anasema respect Female Gang. Huyu ni kupitia YouTube.
Yo yo.
Lakini Mr. TZ anasema da Female Gang hatari sana, big up, endeleeni kupambana, nimewakubali sana. Inshallah tutakuja kufanya kazi pamoja. By the way, Mr. TZ ni mwanamuziki pia na yeye anaishi Washington DC, Marekani,
Marekani.
Big time.
na yuko kwenye kituo kimoja cha habari kiko kule.
Kwa hiyo Female Gang inabidi mtengeneze mazingira hivi.
Yeah.
Big time.
I got you.
Mwende Washington kule DC enga.
Inshallah.
Sawa, sawa.
Noma sana. Yeah.
Bado tuko hapa, tulikuwa tunajaribu kuzungumza ugumu wa watoto wa kike kuwa kwenye makundi kama hivi.
Yeah.
Ni tofauti na sisi wanaume ambapo Country boy analala tu akiamka anasema bwana tuanzishe kitu inaitwa Fresh Boys.
Yeah. Fresh Boys.
Wewe na wewe na wewe njoo ti.
Mpo kwanza kuna kitu nataka unirekebishe. Sijajua zamani ilikuwaje, lakini sasa hivi I can tell kuhusiana na situation sasa hivi.
Mbona unauliza kistaarabu sana?
Kwa sababu inanisikitisha.
Sijakuzoea.
Aha, kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Dash. Yeye alikuwa yuko chini ya marehemu Pancho Latino.
Oye.
Yeah, RP. Sasa aliwahi kufanya interview akazungumzia namna ambavyo anapitia changamoto za kunyanyaswa anapoenda studio. Kuna kipindi alipata management bosi, unajua naye akataka mzigo.
Mama yangu,
Umeelewa, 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 umeelewa. Changamoto ni nyingi sana. Nataka kufahamu kwa sababu hawa ni watoto wa kike afu ni wazuri kinoma. Yaani ukimwangalia Baby Mia, hata producer, yani imagine mpo wewe ni producer.
Alafu nimesha kunywa bia zangu sita.
Afu mna session.
Yaani naomba unapozungumza mimi kuwa producer alafu sasa ndio niko kwenye session na watoto. Weka pia pale kwamba mimi ni producer alafu niko bia ya sita.
Una mitulinga yako kadhaa.
Niko bia ya sita alafu nina stress za mke wangu. Naomba unielewe vizuri hapo. Ni kwamba moja kwa moja nitajikuta kama mdundo basi utakuwa mkali sana kwa sababu atakuwa ananipa ushirikiano.
Of course.
Producer leo utakuwa unatafuta ugomvi na Kili. Yes, I can see that.
Unanielewa? Au ngoma iwe mbaya kwa sababu nimeonekana kwamba
Umezingua. Ulikuwa unataka jambo lako pia akalizingua, akalipindisha. Umeelewa? Mazingira hayo ni mengi sana. Na sasa hivi imekuwa hiyo ndo kama jambo la kawaida kwa sababu mtu anaangalia kwanza huyu nitafika naye wapi, umeelewa? Alafu mtoto kama hivi nikimfanyia kitu kizuri anaweza akafika mbele huko akachukuliwa na kina Harmonize na nini, vitu vikaenda mbele, au wasanii wengine wakafanya nayo, utakuta yuko Konde Gang, umeelewa? Kwa hiyo ili niweze kumprotect lazima kuna mazingira yangu mimi inabidi niweke kwa huyu msanii. Vipi kwa situations yenu nyinyi, mmewahi kukutana na incidents kama hiyo na mliwezaje kuihandle? Kwa sababu kuna mtoto wa kike sasa hivi anapambana, anapitia situation kama hiyo, lakini hajajua anatokaje.
Bwana, yani hapo kutoka inabidi ufanye kwanza maamuzi magumu. Uamue kuachana na hilo jambo, kupiga moyo konde ukiamini kwamba ukitoka hapo unapoenda kwingine kutafuta hiyo riziki unaweza ukapata, maybe sio kwa njia ile ambayo inakukuta pale. Yote inawezekana, unaweza ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine ukakuta ni worse zaidi, yani ikawa Bora hata pale ulipokuwepo, uko unapoenda ndo watu wanataka wachezee hadi na nilio. That's crazy, you know? Mimi nishakutana nayo, nimekutana nayo almost kama mara tatu mara nne. Mimi nimehangaika sana tangia 2015 mpaka leo 2023.
Kitambo. Ndo.
I've been there. I've been there. I go through hell to get here. I'm proud of myself first. Kwanza kwa kuendelea kukaza na kuendelea kupambana, na kitu ambacho kimenifanya mimi mpaka leo niko hapa ni kuto kukubali hiyo kitu. Umeona?
Ulikuwa unawakatalia?
Nilikuwa nakataa na wengine mpaka wananikunja kabisa.
Kachelewa, ndio maana kachelewa miaka 8.
Yeah, almost miaka 8, 8 years. Yeah.
Ulikuwa unakataje?
Nilikuwa nakataje? Kwa mfano, let me try. Nimemuomba mtu labda kanielekeza fanya hivi, fanya mazoezi, practice jinsi ya kuchana, and then tomorrow tutakutana studio. Muda unapofika wa kwenda studio, mimi naenda pale, nimevaa vizuri, nimeshaoga, nanukia vizuri kwa sababu mimi mrembo bwana, lazima nipendeze. So napofika pale nategemea labda yule bosi sasa, maybe kwa sababu alikuwa ni bosi, akuwepo producer, even though ni yeye mwenyewe ni bosi, yeye mwenyewe ni producer, so he can do both. Okay? Kwa hiyo nilipofika pale, badala yake beat tufanye kazi, kaeka ni beat, kaeka kwanza, kaeka ameniambiaje ujue? Imba. Nikamwambia I can't sing, I can rap. Rap kidogo, nika rap. Okay, sasa hapo sikia. Hapa kuna kitu kwanza hakijakaa sawa, just wait. Alafu nikwambie kitu. Hapo hapo, yani hata hajafikiria kwamba huyu nikimwambia ata react vipi au anaweza akanimeza au akanipiga au akanifanya vipi, hajawaza hicho kitu. Akaniambia hivyo direct. Mimi nilivyoambiwa hivyo
Kwamba nataka tufanye sile jambo.
no, hakutaka tufanye, kuna kitu alikuwa anataka nimfanyie. Okay, mimi nikaona siwezi kufanya hicho kitu.
Ila ni part ya udhalilishaji.
Of course. Huwezi kuniita mimi studio uni promise mimi kwamba unanisaidia. Natoka maana nilienda Tabata. Studio yake ilikuwa ni Tabata. Natoka mpaka
Tabata, hola, hola, hola. Tabata studio gani?
Relax.
Na.
Tusifike huko.
Mimi kani nishaanza kuijua.
Sawa, sawa.
Okay, let me finish my story. Okay, so the guy alivyokuwa anataka nifanye hivyo nikakataa, akaniomba sana, akani please, like please do this for me right now, I want it.
Do it for daddy.
Yes, like please. Nikamwambia no, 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 I can't do it. Akaniforce, akanishika kwa nguvu, akaniingiza booth. Kuniingiza booth, akatoa t-shirt yake, like he wanted me to touch his titties. Yeah, so mimi nikamwambia naogopa siwezi, akawa ananiforce, yani anachukua mikono yangu anailazimisha kwa nguvu kwenye nilichofanya nikampiga sehemu zake za siri. So ile kumpiga sehemu zake za siri akawa kama kaacha kufocus na mimi.
Yaani ile kumfule
Acha kumfuku ba ba ba, baba mimi sielewi, lakini sijui hata hiyo kitu kilitokea wapi, nikajikuta tu nimefanya hivyo.
Au ulimpiga kichwa?
No, no, sio kichwa, kwa sababu kumpiga kichwa isingeweza kumaffect kule chini kwake. Nilitumia mguu kum nini.
Kwa kumpiga.
Yes. So wakati anaugulia maumivu, ndo akaacha kufocus na mimi, na mimi nikapata chance pale pale ya kukimbia kuondoka hilo eneo. Umeona? Na so hivyo tu bro, mimi nishakuta vitu vingi sana. So kwa wewe mdada ambaye unapitia hivyo vitu, kataa, usikubali. Amini kwamba you can do it without them.
Alafu mimi ninavyokujua Babmia, ninavyokufahamu, okay, picture ambayo naiona kwenye mitandao is like Babmia ni mtu fulani wa kuhang sana na washikaji.
Yeah. Na.
No, kuna ile kwamba studio fulani unakuta picha ikipigwa na Babmia unamkuta yule pale. Kwenye video fulani washikaji wanakula bata na kidogo unaona Babmia yule pale, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Yaani umekuwa na hiyo vibe ya kulink up na washikaji sana.
No. Kweli, wallahi I'm telling you, I'm not that type of person.
Hiyo imetokea mara 4.
Umeniona?
Umesema hivyo imetokea mara 4.
Ah, yeah. Na maybe more than that, naweza nikasema ni mara 4 kwa sababu mimi tangia 2015 mpaka leo 2023, nataka kuniambia kwamba labda kuanzia hapo 2015 mpaka 2020 ilikuwa ni mara 4 tu.
Kwa ni mara nyingi sana.
No. It's, yeah, almost, kwa sababu studio ni tofauti tofauti ambazo nilikuwa nahangaika kufanya muziki na people they didn't believe me.
Haijai kukuletea shida maybe ukapata stress, depression?
Kusema bwana kama mziki wenyewe ni hivi naacha.
Hey.
Mimi nimekuwa katika kupagawa.
Kwanza ushai kupagawa?
No.
Kupitia
Nilipagawa one time, kipindi fulani hivi kuna skendo fulani ilitokea. Mimi sipendi skendo, I can't lie, sipendi skendo, lakini inapokuja mimi nafanya interview, maybe maneno nayoongea ndio yanafanya inakuwa ina trend au inakuwa vipi, lakini sijawahi kutamani kufanya kiki, sijawahi kutamani skendo ya aina yote katika maisha yangu. Vinavyotokea, everything happened for a reason, I don't know why. Hivyo vinatokea tu na sijui, hiyo ni safari ya maisha yangu and siwezi kuvikimbia vitu kama hivyo. And mimi ni msanii, kwa hiyo vitu vya skendo, sio kuonekana ma YouTube umefanya hivi umefanya vile kwenye mitandao ya kijamii ni vitu vya kawaida. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba mliwahi kuwa na ushikaji wewe Officialini, like Officialini wewe? Wewe kutokea mkawa washikaji by any means?
No.
Hiyo skendo ilikuwaje?
Officialini au Tunda?
Of course hao Tunda Officialini.
Kuna skendo mimi na Officialini?
No, mimi nimeuliza hapo kuna ushikaji
Mimi sinaga ushikaji na dada mjini bro. I don't, sinaga ushikaji. Sinaga ushikaji kabisa na sihitaji ushikaji.
kabisa. Hiyo skendo ilikuwaje?
Sihitaji. Skendo ipi sasa?
Hiyo ambayo ilikupa shida.
Hiyo si ilikuwa ni ile issue I think ya Diamond, kwa sababu ilikuwa ni my first time, ndio yani ndio nimejikuta kwenye mitandao, vipi ma comment, mama yangu anavolia, anavolalamika, mwanangu mimi natukana, nafanywa hivi, watu wananisema vibaya kwa ajili yako. Ile ilikuwa inaniathiri. Yeah, kwa sababu kwanza ilikuwa ni my first time. Kwa hiyo I used to it, kwa hiyo nimeshazoea sasa hivi, in case chochote kitatokea, kita happen, it's okay, kwa sababu ni phase inapita kama ilivyopita hizo nyingine.
Kama noma na iwe noma.
Sasa hivi niko hapa, sidhani vingine nishavisahau. So when things happen for like that, unaona unaacha tu just let it go.
Kwa sababu ulikuwa unafanya harakati za fikiria kwamba kiki yako wewe ambayo ilihusishwa pia na Diamond kwamba ulikuwa na harakati za kusainiwa hivi WCB.
Hapana, no, no, no. Long story, yani sijui niekeje hii story, lakini mimi sikufuatilia, yani haikuwa kwa ubaya.
Kuifupisha. Kwa ufupi sana.
Haikuwa kwa ubaya. I think it was meant to be. Yes. Yeah.
Jamani, tuna dakika 4.
Yeah.
Hizi dakika 4 mimi nilikuwa natamani tuzimalize kitaalamu. Kitaalamu, cha kwanza natamani kwa sababu tumeshaona kwamba ugumu uko wapi kwa makundi, kuwepo na makundi mengi ya muziki ya watoto wa kike.
Yeah, watu wa kike tu.
Mimi nafahamu nyinyi kama kuna group lenu la wachanaji wa kike. Group la WhatsApp najua hii. Au nyie mpo?
Si hatupo bro.
Nyie mpo.
Yaani si tuko wawili.
Kwa nini kwenye hiyo magroup la watoto mfano wa kike wanachana nyie mpo?
Hatujajua.
Mi nafikiri we are the best. Yaani mimi najiona yani ni kama da noma sana.
No. Sasa kuna ile ipo kwa ajili ya informations kushare ideas.
Sasa kuna ile ambapo mimi nipo kwenye group za WhatsApp kama 150 hivi.
Yes.
Katika hizo magrupu ni kwamba kuna mengine ambayo nipo kwa sababu kwamba mimi nataka kujua mambo ya mpira, nipo kwenye magrupu ya mipira, nipo kwenye magrupu ya siasa kwa sababu nataka kujua siasa, nipo kwenye magrupu ya wasanii kwa sababu kuna wengine wanafiwa, tunataka kujua mtu kafiwa.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza kaja na jamani, kuna deal, kuna mtu ametokea anataka kitu cha 1 2 3, nikajikuta mimi nimepata bahati pale pale.
1 2 3. Hapo magrupu ya michango pembeni, weka pembeni.
Magrupu ya michango pembeni. So ndio maana nikawa nasema si tu ili mradi kuwepo kwenye group, yani kwamba sizungumzii group la watu kwenda kuimba, group la umoja.
Mi nafikiri hata hao kwenye umoja, kwa sababu sasa we can say that we are the new generations. So mimi na Mia, it's a new generations, rappers wa kike. So if they want us to be in the group, tungekuwa kwenye group za wanawake ambao wanachana. Lakini maybe they don't want, or maybe they don't know us. Lakini mi I know, mi naamini kabisa wanatufahamu, tunachana sana na it's a new generation. Maybe they can, wanaweza kujifunza kidogo kutoka sisi na sisi tukajifunza kutoka kwao, lakini mpaka sasa hivi there's nothing.
Wow.
Yani hamna mtu ambaye ameshawahi kunifuata mimi akaniambia kwamba bwana mimi nataka female gang.
Bana kuna group hii hapa hii ingie huko au link hiyo.
Au kwa sababu namba zetu zipo bwana, wasanii namba zipo tu. Yani we kama msanii unataka namba ya Tana lazima uipate. Yani lazima in anyhow.
Yeah.
Wewe ni msanii unataka namba ya Barbie Mia lazima uipate. Lakini kwa nini sisi hatupo humo kwenye hizo group? Maybe wanafikiri sisi hatufit, lakini me I'm telling you guys we are the best.
Hivi mnaandikaga wenyewe?
Big time, yes.
Amwandikiwi?
Tunaandika wenyewe, lakini pia kuna watu ambao maybe wanakuja na ngoma ambayo wanasema kwamba da, hii ngoma mimi nimemfikiria Tana.
Yeah.
Hii ngoma nimemfikiria Mia, yani Mia kichana humo da noma sana.
Anaua.
Ndo tunakuwa tunafanya kazi kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Shout out to you.
Sawa. Vitu viwili. Cha kwanza, unaweza vipi Tana ukambadilisha mtoto mdogo wa kike let's say ana miaka 10, 12, 13 hapo, ambaye yeye kwa kufuatilia, unajua wanawake kiukweli tusiseme uongo, kwa wanawake kwa nchi kwenye muziki yani bado unakuta ikitajwa A list ya sasa hivi hata wasanii 20 unaweza ukakuta wasanii wa kike labda wako wawili tu au watatu, lakini wengine wote wanakuwa wa kiume.
Hafi.
Unaweza vipi kumbadilisha mindset yule mtoto binti wa kike mwenye miaka 10, 12, 13 ambaye yeye anatamani kuwa Diamond akatamani kuwa Tana?
Kwanza kabisa watoto kama hivyo wanakuwa na different styles.
Yaani naweza nikasema kwamba kuna mtoto ambaye anapenda kuvaa wigi, anapenda kuwa girly kabisa, yani anapenda kuwa kama msichana mzuri, anataka kuingia kwenye game ya rap. Ukiangalia game ya rap ni game ngumu. Yaani kila mtu, mimi nakwambia kila tunapokwenda tunaambiwa da, nyinyi mbona sio wagumu kabisa? Yaani mbona nyinyi warembo? Nyinyi wenyewe mmesema kwamba sisi ni warembo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunamuinspire mtoto wa kike. Yaani sisi tunasimama kama watoto wa kike ambao tunaubeba ule wanamke. Kwamba bwana sisi ni wadada. You can do anything, you can paint your nails, unaweza ukavaa rings, unaweza ukavaa hereni, unaweza ukavaa wigi. Yaani jipende mwenyewe alafu you can do this. So kwa namna moja au nyingine kuna watoto ambao wanatufuatilia. Yaani kama kuna madogo kama wawili walishanifuata mimi DM, wengine wakaja studio pale ninapofanya kazi wakaniambia bwana mimi Tana mimi nakupenda bwana. Yaani mimi napenda unacho rap, na pia wakaanza kurap ngoma zangu ambazo nilishai kufanyaga zamani. Yaani hapo ndo nikajua kwamba da ni kuna madogo kweli, yani wanazimika na hii style ambayo niko nayo.
Wanazimika.
Though sivai masuruali, sivai mashati, sivai mikepu nini kama wakaka nini nionekane kwamba ndo nafanya na So in one way or another female gang ndio maana tukajiita female gang.
Kwamba ni gang gang.
Tumeubeba ule female ndani yetu kwamba wewe ni msichana mdogo, unaweza ukafanya chochote unachotaka kufanya kiusichana, lakini pia unaweza ukarap, why not? Kama Nicki Minaj amefanya, Cardi B amefanya, why not you?
Na cha kuongezea hapo kwa huyo msichana, kwenye huyo mtoto mdogo ambaye aliyekuwa anatamani kuwa Diamond lakini Tana inabidi ambadilishe atamani kuwa Tana.
Au awe Barbie Mia.
Sasa mimi cha kusema ni kwamba you have to be you.
Yeah.
Mimi hapa natamani kuwa kama, sitamani, yani I wish nifanye vitu more than Nicki Minaj anavyofanya.
Yeah.
Sitamani kuwa kama Nicki, even though yeye anani-inspire mimi. Sitamani kuwa kama yeye, natamani kuwa mimi. Nitengeneze mimi personality yangu ambayo kuna mtu atakuja kuiona atatamani niwe awe zaidi ya mimi.
Oh yeah.
Okay? So don't wish to be anyone kwa sababu hujui viatu vya huyo mtu alivyovipitia mpaka amefika hapo. Hujui changamoto zake, hujui magumu aliyopitia mpaka kuwa Diamond, hujui magumu mtu aliyopitia mpaka kuwa Barbie Mia au Tana, hujui hata female gang mpaka kuwa female gang. Hujui jinsi ilivyokuwa mpaka imekuwa female gang. It's very hard.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi da, rafiki yangu na moyo sana. Hiki tunaofanya inabidi uwe na moyo sana, uwe pia na akili sana. Sio tu moyo, uwe na akili, ujue pia.
Mbona kama anaogopa hivi kidogo na oh, muziki mbona kama sielewi.
No, asiogope. Najaribu kumwambia mtu kwa I'm trying to be honest and real kwa sababu hivi vitu viko wazi, vinaonekana.
Yeah. Sasa kuna mtu anatamani kukuona wewe kwa sababu anakuona uko kwenye female gang, lakini hajafikiria miaka hiyo 8 9.
Sawa. Sasa ndo hicho ndo balaa. Sasa wewe mimi mwenzako nimetumia miaka 8 miaka 9 kwa hapa, leo niko hapa. Wewe unaweza ukachukua miaka 20 mpaka ndo ndevu zinakuota ndio unaweza kuyaona hayo mafanikio.
Yeah, nafikiri kuna interview moja Meek Mill aliongea kwamba mimi nimechukua sijui nafikiri ni miaka 7 kuwa hapa, wewe ni nani usichukue miaka 10 kuwa hapa ukaendesha Lamborghini and stuff like that. So nafikiri ni kila mtu ana changamoto zake.
Yeah.
Ukienda sehemu ya kwanza kuna changamoto ya rushwa ya ngono, achana nayo. Ukienda sehemu ya pili kuna changamoto ya pesa, achana nayo. Sehemu ya tatu kuna changamoto ya wewe kutokuwa motivated, achana nayo, kwa sababu ukijaribu sehemu ya 4 na ya 5 lazima win. So changamoto zipo kwenye maisha, huwezi kuwin tu for no reason.
Bana mpwa.
Changamka, changamka kijana,
Yeah.
Bana, female gang kumbe wana madini sana yani.
changamka.
Hao inabidi warudi tena yani.
Kipindi kimekuwa kifupi. Itabidi tufanye ustaarabu kiukweli kabisa.
Ah, noma sana.
Engo ambayo tulikuwa tunazungumza ilikuwa ni kiukweli ambao umetutendea haki, ilikuwa ni kumtia hamasa mtoto wa kike.
Anapewa moyo.
Yeye apewe moyo, ajue kabisa kwamba hii game inahitaji muwe wengi yani.
Yeah.
Yes sir.
Kama siku ile tumejikuta kwenye nani ya Fresh Boys, si mlikuwa ni nyinyi tu.
Yeah.
Yeah, that's true.
Unaona? Waliogopa wengine.
Sasa kwa nini yani hizo group za wanawake ambao wako wakina Witness, wakina sijui nani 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 ambao wanachana sana, kwa nini si hatupo? Lakini kwenye Fresh Boys kwamba Country Boy kapiga simu kwa meneja, bwana Kiri, mimi nawataka hao female gang wawepo hapa kuwa support our Fresh Boys, and we were there. Anko wangu wewe mwenyewe ulikuwepo. Yeah.
Ilikuwepo. Jamani, ilikuwa ni balaa sana kuwa na female gang ndani ya studio, au sio?
Yo. Tabu, tabu, tabu.
Ilikuwa ni balaa kubwa sana kuwa hapa kuanzia saa moko. Na balaa lenyewe linazidi kwa sababu DN anakuja hapa na timu yake nzima kwa ajili ya Feed the Street. Na balaa kubwa zaidi litakuwa ni siku ya kesho kwenye industry.
Yeah.
Bwana, kesho tunaleta mzungu.
Mzungu anakuja.
Ulivyo
Omi bana akaniambia mnaleta mzungu sasa. Watu wakawa kama na dua hivi, bwana huyu mzungu vipi?
Watu wasije wakakimbia kesho kipindi.
Noma sana.
Bwana kesho anadondoka mzungu, tutakuwa na mzungu ndani, sisemi ni nani, lakini tutakuwa na watu wawili kesho pia kwa ajili ya kusababisha industry iende mbele zaidi.
Hiyo exclusive, Iweze kwenda mbele, of course.
Sasa balaa kubwa zaidi ni jinsi ambavyo unatuagia hiki kipindi bwana.
Oh yeah, it was nice. Really, really, really nice. Female Gang kuwa ndani ya mpanyo kuanzia time hiyo hapo mzee, tumepiga stories za kucheba, story ni nyingi sana. Shout out to you ambaye ulikuwa unafuatilia live kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM. Shout out to you ambaye unasikilizia kupitia www.mjinifm.co.tz. Atubonge tu, tunaondokaje? Tunaondokaje? Ngoma gani?
Ni balaa mzee wangu.
Ni balaa, ni balaa, ni balaa.
Okay, wait. Kabla tujaondoka, kabla tujaaga Female Gang, tuna cha kuambia mashabiki zetu ambao wanatutazama na kutusikiliza right now. Kwanza sisi tunapatikana Instagram kwa jina la femalegang_tz.
Yep.
Pia I mean, ukiingia pale kwenye hiyo bio ya Female Gang utakuta username ya bosi wetu pale, I mean management, Kiri Records.
Kiri.
And then kwenye bio hapo hapo utakutana na username ya Official Tana na username ya Official Barbie Mia. You can follow those account kwa ajili ya more updates kutoka kwetu. Na pia YouTube tunapatikana as Kili Record for now, right now. You can go there, search Kili Records, utakutana na ngoma zetu zote pale, subscribe, like, share ukipenda, comment. Na pia right now tumeachia ngoma inaitwa Amen, Female Gang featuring World Music. It's available on all digital platforms.
Viral.
So please guys, go there, support our work, comment, share na watu. Kuna watu wanatamani kutufahamu lakini hawajui wanatuonaje, wanatusikiaje. Inawezekana kwa kushare kwako mtu fulani akaniona, akavutiwa, akawa inspired, akanipenda, akanifollow.
Akapenda kitu fulani kimoja wapo.
Yeah.
Sasa kuta mtu kapenda miwani.
Ndio iko hivyo, ndio maana watu wanatoa support kwa watu, wanachukua kitu chako wanakishare.
Oh, yeah.
So that's all. Keep supporting us. We love you guys. We got more and more and more for you. Just stay tuned kwa sababu this time is going down. We're gonna change the industry.
Yeah. Ni balaa.
So stay tuned.
Ni balaa. Yo, kesho bwana ni siku au sio?
Kesho ni siku, si ndio?
Bwana, good night, good night.
Muwe na usiku mwema, au sio?
Bye.
Bye bye.
Mkiota msiote majini, muote hela nyingi tu, au sio?
Oh yeah.
Balaa, usiku mwema.
Bye bye. Good night.
Mengi yalikuwepo yatakuwepo na yatapita.